Naam, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Halmashauri ya bandari humo nchini yani KPA inatarajia kushughulikia zaidi ya makasha milioni 1.8 mwaka huu, hiyo ikiwa ni nyongeza ya asilimia 10 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Mkurugenzi mkuu wa KPA Kapteni William Ruto amesema bandari ya Mombasa tayari imepikwa kiwango kilichowekwa cha makasha milioni 1. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Bandari ya Mombasa ilishughulikia makasha milioni 1.6 mwaka 2023 kutoka makasha milioni 1.45 yaliyopakuliwa mwaka 2022. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya KPA amesema bandari ya Mombasa tayari imeshughulikia makashi milioni 1 na inatarajiwa kiwango hicho kitaongezeka maradufu ifikapo mwishoni mwa mwaka huu.
This is something that is very positive in this port. As you are aware, a year before that, the growth was only 0.4%. And since 2023, their performance has been so good. And if you compare what we've been doing this year, we've been breaking records right, left and center.
Wakati huo huo, Kenya na Poland zimeafikia mkataba wa kuimarisha biashara baina yao kupitia ubadilishanaji teknolojia ya kutayarisha bidhaa miongoni mwa wenye biashara ndogondogo na za kadri, huku majani chai, maparachichi na korosho ikiwa kipaumbele. Ushirikiano huo unatarajiwa kukuza biashara endelevu kwa manufaa ya nchi zote mbili.
We have also agreed to see how we can be able to get technology transfer from Poland, especially in agricultural equipment, in agri-processing, in farm machinery. We also other sectors in IT, in tourism. So there is a huge opportunities in different sectors of the economy for us to be able to collaborate together.
Na hatimaye, wateja wa benki ya Equity katika nchi sita ambako benki hiyo ina matawi watanufaika na huduma salama na za haraka za kutuma na kupokea fedha kutoka ugenini baada ya kudumishwa kwa mkataba wa kutuma na kupokea pesa kutoka ugenini baina ya benki ya Equity na kampuni ya Zepz inayomiliki huduma za ubadilishanaji fedha ya World Remit na Sendwave. Mkurugenzi mkuu wa benki ya Equity James Mwangi amesema ushirikiano huo utawezesha benki hiyo kuimarisha biashara na mtagusano.
It is a partnership that opens opportunities for innovations and bringing together the competences and capabilities of the two groups together to provide a solution to an entire continent in the space of payments.
Nduta Mokami, Darubini.